Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kumposti hapa mwanadada Hamisa Mobetto alivyokuwa amependeza kweli kweli siku ya jana katika tukio la amepata ubalozi wa hawa jamaa ambao wanajihusisha na mavazi aina ya vitenge, mavazi wanashona nguo kwa vitenge. Sasa Hamisa bwana amekuwa balozi wao na kiukweli hivi ndivyo ambavyo alikuwa amevaa na amependeza sana. Sasa Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao sasa hivi haipiti siku bila kumzungumzia Hamisa Mobetto. Haipiti siku bila kumzungumzia Hamisa Mobetto. Haipiti siku bila kumtaja Hamisa Mobetto. Juma Lokole licha kwamba pale awali alikuwaga anadai kabisa kwamba mimi bwana simpendi Hamisa, lakini kwa sasa ameshamnyoshea mikono mtoto wa kike kwamba bwana huyu ni kiboko, huyu hana mpinzani. Ameposti bwana hii video alafu na kuandika kwamba kuda dadadeki Mobetto shikamoo. Kuda dadadeki Mobetto shikamoo. Vaeni mkijua pia kuwa kuna jini linaitwa Hamisa Mobetto. Hakuna anayemfikia katika hii dunia Hamisa Mobetto. Roho mbaya acheni. So huyo ni Juma Lokole anasema vaeni lakini mkijua kwamba kuna jini linaitwa Hamisa Mobetto. Hakuna anayemfikia katika hii dunia. Akasema kwamba hii inaitwa anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Akasema kwamba kabisa Juma siku hizi anampongeza Hamisa, akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba yani Mungu fundi bwana, kwa sababu kwamba God is good all the time. Kwa sababu kwamba kabisa adui wa leo ni rafiki yako mkubwa kesho. Huyu akaja akasema ndiyo Juma sasa. Kwa sababu kwamba hivi Juma mnashindwaga kumshauri Wema Sepetu naye aingie aige mfano kwa Mobetto. Kwa sababu kwamba Wema akili hana na hawezi kumfikia Mobetto. Sasa hivi kachezea ujana wake, kwamba hawezi kumfikia Mobetto sasa hivi, kachezea ujana wake, sasa hivi kabaki kucheza na Lulu Diva. Akaja akasema pia kwamba sema Wema cha kuiga ni nini? Kwamba sasa Wema cha kuiga ni nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba wewe uone mwenzie kamzidi maisha makampuni yote anamkimbilia Mobetto. Kwa sababu kwamba kamzidi kwani kamzidi kwani wanashindana, kila mtu ashinde mechi zake. Wewe si umuige huyo Mobetto kwani hutaki ubalozi? Yakaja akasema kwamba Wema waganga wake wabovu. Yakasema pia kwamba hii dunia kama huna kuhani Musa ama Mwamposa uwe na babu Sumbawanga, that is all. Kwa sababu kwamba siamini Juma Lokole siku hizi anamposti Hamisa na kumsifia, kweli maisha yanaenda kasi sana. Kwa sababu kwamba hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu katika maisha. Kwa sababu kwamba Zuchu amempiga na kitu kizito kichwani, anasema kwamba fumba fumbua, anamuona Hamisa huyo hapa. Kwa sababu kwamba hivi hujuagi hii dunia hakunaga rafiki wala adui wa kudumu, ni swala la muda tu, chochote kinaweza kutokea kudadadeki. Yakaja akasema pia kwamba ukimchukia mtu alafu uone anabarikiwa mwisho wa siku chuki zinakushinda tu. Yakaja akasema pia kwamba hamchukii Hamisa. Kuna siku alisema hamchukii ila anapenda kumuudhi. Anasema hawa watu wanaongeaga usifikirie ni maadui. Ngoja uone ataanza kumposti Dylan na mtashangaa sana. Yakaja akasema kwamba hiyo ndo dunia, usishangae kila kitu kinawezekana. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa kwenye kuvaa anashika mpaka top 5 ni yeye. Huyu akaja akasema kwamba rudia kusema hawajasikia. Huyu akaja akasema watesi wake sijui wanadhalilika wakiwa wapi jamani. Huyu akaja akasema kwamba sema mimi naona Hamisa bwana nguo zake fashion zake ni zile zile, sijui kwa nini. Huyu akasema kwamba wewe una fashion mpya. Una fashion mpya kwani ndugu yetu? Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema dada mrembo mwenye shape yake inayobadilika kila siku. Huyu akaja akasema pia kwamba maji mtaita mma. Kwa sababu kwamba ushaanza kumpenda baada ya kumsema mama yake. Kwa sababu kwamba ulimdharau sasa mwenyewe amesalenda. Siku zote mpumbavu hajibiwi. Ulimdharau sasa mwenyewe umesalenda. Siku zote mpumbavu hajibiwi. Yakasema kwamba Kwamba hatimaye umempa maua yake, raha sana. Yakasema pia kwamba mnafiki tu huyu Juma Lokole. Anasema kwamba mtu kumsema vibaya mama yake alafu unamposti hivyo si unafiki? Yakasema kwamba Juma mnafiki sana, mambo hayaendi bila sasampa. Huyu si ndo ulikuwaga unamponda, leo hii ndo bonge la mtu kwako du. Huyu akaja akasema kwamba my love, I love you so much Hamisa. Kwa sababu kwamba na bado Juma check, kwamba na bado Juma check her out on them, kwamba on them stars. She didn't even have to look her down. Yakasema pia kwamba ila makeup ingepakwa mwili mzima mungependeza zaidi. Yakasema kwamba dada anampenda huyo, anasema kwamba tangu enzi anaitwa majina ya ajabu ajabu, ila mzungu sio mwanadamu. Huyu akaja akasema kwamba anayemiliki ex wako nani? Huyu akaja akasema pia kwamba ukweli usemwe, binti ana damu ya nguo. Huyu akaja akasema kwamba unatuchanganya Juma Lokole. Sasa kwamba hii ndio ile Kifaransa wanasema if you can't beat them then join them. Akasema pia kwamba nasemaje huyo Hamisa naye kavaa, kwamba Hamisa naye kuvaa tushaga mzoea. Tushaga mzoeaga sana na tushamvulia kofia. Yakasema kwamba asante sana mdogo wangu Hamisa Mobetto, hakuna wa kumfikia Hamisa. Aziz Ki hapa bwana amepata. Huyu akasema kwamba hii dunia. Huyu akaja akasema kwamba akapendeza sana. Mobeto ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba Juma mbona hapa inataka kadi tena, okay? Hatuwezi kulipia kawaida. Kwa sababu kwamba kwa kweli anajua mpaka anajua tena. Yakasema kwamba natamani bodyguard akanyaga hilo gauni. Kwa sababu kwamba bora umesema Mungu akikuinua, amini maadui wako watakuwa upande wako. Na sote tuseme amen. Wakati sahihi ni wakati wa Mungu pekee. Tuwe na subira tunapopitia magumu. Allah anatuandalia kesho yetu. Tuwe na amani katika hii dunia. Anasema kwamba hii dunia ni ya kwake na kila mmoja na yake nuru kwa muda sahihi kutoka kwa Allah. Mobeto muda wake unaongea. Anasema kwamba zunguka nao vizuri, iwe faida yako na leo na ya baadaye.